Wakati Mayele anaisumbua Afrika, George Mpole anaisumbua akili yangu. Utamwambia nini mwananchi kuhusu huyu kiumbe ambaye alifanya mitaa ya Jangwani kuwa mochwari, kisha vigogo wa Tanzania Simba na Azam wakalazimishwa kulala usingizi wa milele kwa miguu yake? Pengine majirani walikuwa wanasema alaumiwe Injinia Hersi Said kwa kuifanya dunia kushuhudia ukatili wa miguu yake akiwa Bongo, kisha kwa dharau kubwa akatetema mbele ya umati wa macho ya maadui zake. Achana na ile sauti ya Under 17 ile jioni ya comeback baada ya POS kuwatanguliza Lunyas, kisha na Mayele akafanya mauaji. Je, unakumbuka ile siku ya kwanza mwili wake umeshikwa na uzi wa kijani? Na ni kipi kilimkuta mtani? Sio Faridi Musa, Sultani wala Manula. Ile siku alaumiwe Fistoni Kalala Mayele. Mayele akatamba uwanjani na nje ya dimba. Hapo ndipo fasheni ikabeba umaarufu wake na ile staili yake ya kutetema ikatawala kila kona ya nchi. Hivyo nakumbuka ile siku ya fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho hapo kwa Lupaso. Mayele akatamba uwanjani na nje ya dimba. Hapo ndipo fashion ikabeba umaarufu wake na ile staili yake ya kutetema ikatawala kila kona ya nchi. Hivyo nakumbuka ile siku ya fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho hapo kwa Lupaso. Baada ya kuondoka Jangwani, ni ukweli usiopingika kuwa Yanga hawajampata striker hatari kama Fistoni Kalala Mayele, mtu ambaye kufunga magoli bila ya kupewa asisti sio shida zake. Striker mwenye uwezo wa kuhimili mikiki ya mabeki hatari na kupachika mabao. Ila nachoka sana mwenzenu baada ya kupata somo la maisha pindi nikikumbuka ile vita yake na George Mpole msimu 2021 2022. Mayele anashindwa kuwa mfungaji bora Tanzania, kisha nidhamu, kujituma na roho ya upambanaji ikamfanya kuwa mfungaji bora. Note, kuna siku inakuja kwa ajili yako, usivunjike moyo champion. Anaandika Jisam Mzee. Na hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa mbalimbali, allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tu tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Nile TV. Niliyekuandalia na kukusomea taarifa hii ni mimi Liz wa Spoti. Hadi wakati mwingine, na uwe na wakati mwema. Bye bye.